Yuhali gani mfuatiliaji wa channel yetu pendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nataka nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, leo hii tumeweza kuona bwana mkubwa Diamond Platnumz baada ya ukimya mrefu sana kuhusiana na swala zima la mtoto Dylan. Leo hii ameweza kufunguka na kusema kuwa Dylan ni mtoto wake, lakini pia aliweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini aliweza kuuliza kuhusiana na ile kauli ambayo ilikuwa inasemekana kuwa mtoto Dylan si mtoto wa kwake bali ni mtoto wa Billnass. Kwa upande wake aliweza kusema kuwa ni kweli niliweza kukutana na bibie Hamisa Mobetto, lakini alikuwa ameshatoka kabisa kimahusiano na bwana mkubwa Billnass, hivyo nilimkuta tu yuko single. Kuhusiana na hayo mambo mengineyo, kiukweli sitaki kuelewa, sitaki kufahamu sana. Lakini kitu kikubwa ambacho Diamond alichoweza kukisisitizia ni yeye kuweza kusema kuwa huenda Hamisa Mobetto aliweza kutumia dawa kwa ajili ya yeye kuweza kumpata. Lakini nakumbuka hapo awali bwana mkubwa huyu aliweza kutoa historia fupi mpaka kuweza kukutana na bibie Hamisa Mobetto. Alidai kuwa Hamisa Mobetto alikuwa ni mwanafunzi, lakini baada ya kuwa mwanafunzi alitokewa kuvutiwa naye sana, na ndipo safari yao ya mapenzi ilikoweza kuanzia. Lakini pia baada siku kwenda, mambo yalikuwa yanabadilika kwake, alikuwa anajiona mtu wa kitofauti, alimdharau mama yake, na ndio sababu kubwa ya mama kuweza kumchukia bibi Hamisa Mobetto, kwa sababu yeye kwenye mihangaiko yake bwana aliweza kugundua kuwa Hamisa Mobetto ameniloga, lakini mama yangu alikuwa ananiambia na kunielekeza kuhusiana na hilo swala. Kiukweli sikuwa naelewa wala sikuwa nasikia chochote ambacho anachokiongea mama Dangote. Kiukweli swala hili mama yangu liliweza kumuumiza na linamuumiza mpaka leo hii, na ndio maana unaona amejiweka mbali kabisa na bibie Hamisa Mobetto. Ila kiukweli mtoto yule Hamisa Mobetto alijua kuninyoosha sana, kwa sababu aliweza kunipatia kila kitu ambacho nachokitaka na mimi nilikuwa nampatia kila kitu ambacho anachokitaka. Na upendo kwake yeye ulikuwa ni zaidi ya upendo, mtu inapelekea mpaka kuweza kuisahau familia yako. Niko lazi mama yangu nisimpe pesa, ila Hamisa Mobetto nimpatie pesa. Kiukweli mapenzi yana nguvu sana, na hili swala kwa upande wangu sitaki tena kuja kuweza kutokea. Najitahidi sana kuweza kuliendo hili jambo lisije likaja kutokea kwa mwanamke mwingine akaja akanifanyia vitu kama hivi alivyonifanyia bibie Hamisa Mobetto. E bwana, huo ndio ujumbe wa kaka yetu Diamond Platnumz akidai kuwa Hamisa Mobetto aliweza kumwekea kamnyunyizo na ndio maana alikuwa zezeta, hasemi, haoni wala hasikii ambacho anachokisema mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote. Bwana, nikusii tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel pendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusii tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time, bye bye.